Kauli hiyo ameitoa mara baada ya kufanya ziara ya kukagua masoko yaliyomo katika manispaa Magharibi B na kuona hali halisi ya mazingira ya masoko hayo. Amesema mazingira ya soko hayaridhishi kutokana na mpangilio mbaya uliomo kwa wafanyabiashara ndani ya masoko hayo, hivyo ni vyema kuboresha mazingira hayo ili mapato yazidi kuongezeka.
Na kuona kwamba soko la Mwanakwerekwe halina mipangilio. Muna soko kubwa, muna watu wengi ambao wanatia mapato kwenye serikali, lakini hofu yangu inawezekana ikawa kuna mapato yanaingia na kuna mapato yakawa yanavuja pamoja na utaratibu uliokuwepo. Sasa ningeliomba mngelijipanga vizuri, lakini hata wale wasimamizi, lile soko ni kubwa, msimamizi mmoja na msaidizi wake hawatoshi.
Naye mkurugenzi wa manispaa Magharibi B ndugu Ali Abdalla Natepe ameahidi kuyafanyia kazi maagizo yote aliyopewa na kusema kuwa kuna mpango maalum wa kujenga soko la kisasa katika soko la Jumbi.
Kama alivyosema, pana huo mpango wa kudumu kuja kujengwa soko la kisasa.
Wafanyabiashara wa soko hilo waliomba manispaa hiyo na serikali kuu kwa ujumla kuangalia kwa jicho la huruma na kuhakikisha wanawaondoshea changamoto zinazowakabili katika masoko hayo.
Tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma na wavuta unga. Mwanamke unashikiwa kisu, unahatarisha maisha yako kwa ajili ya wavuta unga. Utafahamu? Mimi ndo kero langu, ndo changamoto. Nilikuwa nina uwezo wa milioni 3 nauza vitunguu saumu. Mpaka sasa hivi naambulia boksi moja ya tungule.
Imani kubwa ya watu.
Ndio.
Inabidi kuna mambo mengine lazima tuyafumbie macho. Ndio maana tunaweka hawa wanaingia na kutoka hawa. Lakini wanaostahiki hawa hapa ni wa eneo lile pale, wapo pale.
Wapo wamejaa.
Wamejaa, sio wapo, kwa sababu wako sasa hivi mpaka kwenye njia sasa.
Kiripoti ni mimi Hadia Mahmudu.